Mwenyekiti wa CCM Dr. Magufuli akiingia kwenye ukumbi tayari kwa jukumu la kupitia majina ya watia nia wa ubunge kwa tiketi ya chama hicho.
Kama kinda la ndege nimetulizana CCM nyumbani, ona wale banduku wanahanyahanya kule vyama pinzani.
Dr. Magufuli amekuja hapa akiwa na sanduku lililosheheni nyaraka zitakazochambuliwa kabla kupitishwa na kupelekwa katika kikao cha halmashauri kuu NEC ambayo ina wajumbe 167. NEC itapokea mapendekezo ya kikao cha kamati kuu ambapo wenyewe ndio watakuwa na kibarua cha kupitisha majina wagombea kama walivyopendekezwa na CEC iliyoketi Jumanne hii. Kufanyika kwa kikao cha kamati kuu unaongeza joto miongoni mwa wale waliotia nia kutaka kugombea ubunge ambao wanatarajia kujua mbivu na mbichi ifikapo Agasti 20 majina yatakapowekwa hadharani. Vikao hivi vinavyotajwa huenda vikawafunza adabu watia nia waliokengeuka vimekuwa vikifuatiliwa na wanachama mbalimbali wa CCM ambao wamekuwa na hisia tofauti.
Tuna imani watarudisha wale wanaokubalika.
Tunataka tupate chaguo ambalo wananchi wamelichagua kutoka moyoni na wamejua kwamba hili chaguo tunalolichagua ndio litakalotusaidia kwa faida ya wananchi wote.
Tafsiri kubwa ya Chama cha Mapinduzi ni kimbilio la wanyonge. Na ndio maana unaona kuna jembe na nyundo, mkulima na mfanyakazi, sio chama cha wafanyabiashara. Sasa asilimia kubwa sasa hivi wanachaguliwa watu kufuatana na kipato chao.
Usitoe kiongozi bali kiongozi tu, hapana, sababu tunaumizwa na viongozi wa kuwaokota okota barabarani. Tunaomba kiongozi bora anakubaliwa na wananchi.
Wakati wana CCM wakiwa na mitazamo hiyo, mchambuzi wa masuala ya siasa Jawadu Muhammad yanaviangalia vikao hivi vya maamuzi kwa jicho tofauti.
Vikao hivi maamuzi yake huenda yakasababisha kidogo watu kuweweseka. Kwa hiyo kuna watu watahama, kuna watu huenda wakahisi kwamba kilichotokea hakikuwa kile ambacho wao walitarajia. Kwa hiyo mimi nadhani pamoja na kauli ya mwenyekiti ya katibu wa uenezi wa chama chenyewe kwamba huenda watu wakaadhibiwa, ni kweli adhabu mimi pia naiona kwamba huenda ikatokea, kwa sababu ni wazi na ni kweli kwamba katika mchakato huu yako makosa ambayo yalionekana, lakini yako mambo ambayo hayakwenda sawa. Sasa ndiyo hayo ambayo nadhani wakuu wa chama chenyewe wanahisi kwamba wanapaswa kuadhibu watu.
Kufika sasa, hakimu pekee ambaye amesalia ni muda tu kwa wale wote waliotia nia ya kuomba kugombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi CCM. Wengi wameendelea kufanya subira, lakini kufika Agasti 20 hapa ndiko ambako majina ya wale ambao wamepita kwenye mchujo yataanikwa hadharani. Hilo ni la kuendelea kungoja. Nordin Selemani, Azam News, Dodoma.